Ya, hii hapa ni Family TV na mimi ni Malangalila mtangazaji, na nyuma ya kamera yupo Mr. Champion Boy. Na hapa niko na msanii mkubwa sana hapa kambini Nyarugusu anafanya vizuri, na nadhani wote sio wageni kwake, ni Mr. Wizzy Gang. Brother, vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Hivi sasa hivi tukuite wewe ni msanii wa After All Brand wala vipi?
Yeah, bado nipo After All Brand.
Upo After All Brand.
Yeah.
Mbona kama mmepoa sana tofauti na kipindi cha nyuma, shida nini?
Tatizo bwana ni kweli, maana tulikuwa tupo kimya, ila kwa sasa tu tumeanza tena kama zamani, ila nina imani tunafunga mwaka kishindo hivyo.
Lakini inasemekana pia kwenye brandi yenu ya After All Brand mna ugomvi hivi, ndio maana kidogo brandi imepungua kasi, kama unafiki kwa wasanii nyinyi kwa nyinyi. Hiyo ni ukweli gani?
Hamna unafiki ulikuwepo zamani, na kwenye kundi lazima akukosagi na nini vitu kama hivyo, lakini tumekuja kukaa chini tukaja kuangalia, kuna vitu tumevipanga vizuri, ndio maana tumeanza kwanza, tumeachia audio ya Jela na soon mtapata video. Tunategemea tu mtapata vigongo vikali tu.
Sasa hivi mna ngoma mpya, lakini kuna nyimbo yenu moja nzuri ambayo nishagawahi kusikiliza kipindi cha nyuma hapa, umeshirikishana na bwana Ariton, lakini kuna wasanii wengine wawili sikuwasikia mle.
Yeah.
Bwana nani anaitwa nani yule dogo, madogo wawili hivi, Junda na imekuwaje?
Junda, Nyayo. Ni kweli wale wa jamaa ndo walitoka kitambo, unajua. Na wakiona mtu ametoka sehemu ujue kuna kitu ambacho hajakiona sawa. Ila mimi sijajua tatizo wenyewe hadi kutoka pale. Ila tulibaki pale afu tukaongeza msanii mwingine
Anaitwa nani?
anaitwa Luxi.
Lux.
Lux H.
Lakini pia inasemekana management yenu kidogo haiko vizuri, haiwasapoti kama ilivyo, ndo maana wasanii wengine wawili walitoka. Hivi chanzo kwanza, samani, chanzo cha wale wasanii wawili kutoka unadhani nini?
So ndio maana nikwambia hivi, mimi sielewi. Maana ukiwa hapo sehemu kabisa, yani hata ukiwa ugenini lazima utaelewa tu chochote kile ambacho kinachopatikana pale. Hata ukiwa hapo zako Misri ukirudi lazima kuna wengine wametoka tu pale ili mradi kuona maneno ya watu, ila pale ilikuwa tumekaa tupo kwa makini wote, maana pale wote tulikuwa watunzi.
No.
Lakini nimeshangaa kama ametoka, lakini sikujua sababu nini.
Lakini pia inasemekana, samani kwa hili swali kwamba kwenye location kuna kipindi mlikuwepo location fulani mnashuti wimbo wenu fulani, alafu ikatokea ugomvi katikati yako wewe na Mr. Araton hadi mkashikana mashati kabisa. Hiyo story ina ukweli kiasi gani?
Hiyo ilikuwa zamani. So unajua vitu tulivyoongeaga na vikaishi hadi kwa sasa, ndio nakwambia kwa sasa tushakuwa vizuri, tushajenga.
Kwa hiyo chanzo ilikuwa nini hadi japokuwa ni ya zamani, lakini lazima iwe na chanzo. Chanzo ilikuwa nini?
Sema nini chanzo mwanangu? Sema tu kutoelewana. Yeah, tu basi.
Kwa sasa hivi mna ngoma mpya
Yeah, hivi sijui na siku 8 hivi. Audio na suni tu, yeah.
audio,
Tulianza kupandisha audio. Hivi na ipo kwenye K kama 3 hivi. Point ngapi hivi fresh.
lakini kidogo After All Brand kama kuna ushawishi fulani hivi imepoteza, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa shabiki kabisa, naona alifahamu hilo wa After All Brand, lakini kuna ushawishi fulani ambao brand yenu kidogo kama imepoteza, na unadhani ngoma zenu hizi zitawarudisha kwenye game, yani kwenye trending?
Lazima tutarudi, maana tushajua pale ambapo tulipodondokea. Na ila mimi waga najuta tu pale tu kuna mtu mkubwa ambaye alofanya kutuacha yeye. Ndio labda kidogo, lakini huyo mtu bwana alikuwa mtu mkubwa sana kwenye After All Brand.
Nani?
Bosi wangu Kevin Kebo. So ni mtu ambaye alikuwa na malengo na sisi. Akiwa nakuta mkiwa kwenye kundi ya umati wa watu, lazima hata msimamizi yule mtamuona mbaya. Kuna baadhi ya watu lakini sio kila mtu ana moyo kama mwingine. Lakini kutoka kwake pale na changamoto hizo kwanza za vurugu vurugu kwanza, na kutoka kwake kwanza ndo sababu ya sisi tulivyo yumba yumba tu.
Mwanzo mwaka jana hadi hivi ndio tumejitafuta kidogo, ndio tunaanza kujipata kidogo, lakini
Oh. Na nyinyi kama wasanii mnadhani nini kilichotoa msimamizi wenu Bwana Kevin Kebo?
yeah, ndio kama hivyo. Hamna, yani mimi kama mimi sio eti niseme kwa nani, kwa upande wangu mimi.
Kwa upande wako wewe.
Yani pale bosi ameona kama vile heshima, yani si, yani kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanamchukulia, ashaanza kumchukulia poa.
Okay.
Na pale alikuwa kama kiongozi anawakilisha vizuri. Unakuta mimi sio wa kuongea naye, mimi ni wa kuongea naye kuhusu kazi. Vitu vingine mimi unaona? Na
Vipi ushawahi kupata nafasi ya kukaa naye chini kidogo kuzungumzia hilo na kuangalia kama anaweza akarudi?
bado sijapata nafasi maana alikuwa ipo town hivi najua ipo humu. Yeah, ila sijapata nafasi maana mimi nipo busy. Yeah.
Oh, okay. Okay, asante sana kwa time yako bana. Huyu hapa ni Mr. Wizzy Gang, msanii mkubwa hapa kambini Nyarugusu, wote tunafahamu, na kidogo tulitaka tujue mawili matatu kutoka kwake, na ameeleza mengi. So hivi muna audio ambayo ipo on YouTube, ipo YouTube tuseme, na video itatoka.
Ya video tayari tumesha shoot, ila Jumamosi saa 3 tu itakuwa out kwenye channel ya After All Brand.
Okay.
Yeah.
Na wote wasanii watatu ambao mupo sasa hivi mmeshiriki hiyo wimbo.
Yeah. Yani tumeimba wana tu After All Brand tu.
Okay.
Yeah.
Una kipi cha kuambia mashabiki wako, neno la mwisho?
Mimi nawapenda sana na wajali, ila ningeomba wazidi kutusapoti. Yaani bwana, niliwaidia sana toka mwaka jana, ila nilikuwa sifanyi, lakini kwa sasa ndo nimekuja. Tukutane Jumamosi saa 3 mwanangu kwenye channel After All Brand, kuna jambo jela, video natoka siku hiyo.
Vipi, unaweza ukanguruma kidogo? Sauti yako kidogo una tabia kunguruma guruma wewe.
Hamna, sema nini, kawaida, ila watakuja kusikia ngurumo Jumamosi saa 3 usiku.
Haya, asante sana kwa muda wako. Hii hapa ni Family TV. Hakikisha una share, una subscribe channel yetu, na mimi ni Malangalila, nyuma kamera yupo Mr. Champion Boy. Asante sana kwa muda wako msikilizaji.